Uchaguzi huu ni wa maana sana kwa sababu kwa mara ya kwanza watu hawaegemei sana misingi ya kikabila. Unamuona Kinyanjui hapa, yeye anaazimia kule, na yeye ni Mkikuyu, mimi ni Mkikuyu, tuko katika mirengo tofauti.
Tofauti.
Ingawa mimi nimekuwa katika huo mrengo wao kwa hapo kitambo,
Tunakukaribisha baba. Tunakukaribisha.
lakini ni vizuri kusema kwamba raundi hii mambo ni tofauti. Kama ingelikuwa ni misingi ya kikabila, ndugu yangu hapa Mwaure David angepata kura zote za Wakikuyu. Lakini sasa unakuta kwamba watu wameshaamua na huo ndio utofauti, huo ndio utaifa. Sijui ilikuwaje ikawa kwamba wale ambao ni wagombea wenza, wale ambao ni wakuu wawili, William Ruto na Raila Odinga, kwamba walichagua watu kutoka jamii hiyo. Sasa ni kama ilikuwa ile nambari 1 imekuja nambari 2. Kwa hiyo mambo yamebadilika sana, na utakuta kwamba Kenya Kwanza inaungwa mkono kote kote. Ukienda kule magharibi watu wako, ukienda kule coast wako, Central, yani ni ule utaifa unaonekana kabisa. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa mara ya kwanza tunaongea kuhusu sera na watu wameamua kabisa wataangazia ni nini ambacho kiko. Lakini kuna mwenzangu ambaye amesema kwamba baba hawezi akashindana kula chakula na mtoto. Na ndio tunasema kwa unyenyekevu kwamba raundi hii ni ya William Ruto. Hakuna haja ya kung'ang'ana. Tunamheshimu Mheshimiwa Raila Odinga. Mimi nimefanya kazi naye zaidi ya miaka 10. Aweze sasa kustaafu. Aseme kweli katika umri wangu sasa mimi nimeamua naachia William Ruto ambaye walianza na yeye kule ODM aweze kusongeza nchi, kwa sababu sisi tuna ruwaza, tuna manifesto ambayo vile ambavyo umeniuliza Nimrod Taabu, tumeweza kuwasikiza Wakenya katika nyanja zote za kiuchumi. Tumeenda katika gatuzi zote 47. Tumekutana na watu wenye ulemavu, sekta ya elimu, ya afya, akina mama, vijana, kusikiza ni nini ambacho wangelipenda serikali ambayo inakuja iweze kuwafanyia. Kwa hiyo mimi nafikiri hakujawahi kuwa na public participation kama hii. Ukiangalia ruwaza ya mwenzangu hapa ina ajenda 12, wanasemanga ni 10 lakini ni huwa anasema ni 10 lakini ni 12. Wanasema ni 10. Na nikiziangalia hazijafikiriwa kwa undani. Sisi ukiangalia mpaka mwingine alisema kwamba hii si manifesto, it's too detailed. Na mimi nawaambia hiyo ndio inafaa kwa sababu ni mchakato ambao umekuweko wa kuhakikisha tutasongesha Kenya mbele. Watu wanasema eti ni wakati wa kufanya mabadiliko, ni wakati wa kufanya mabadiliko ya kisheria. Lakini huo mdahalo umekuweko tangu mwaka 1992 kwa miaka 30. Na tuliwahi kubadilisha katiba ikapatia kama wengine wetu nafasi ya kuwa wabunge kwa sababu ni kutokana na vipengele vya kikatiba. Kwa hiyo katiba tunayo, na nashukuru sana mahakama iliwahi kuamua kwamba iendelee kuwa vile, kubadilisha katiba isiwe tu ni jambo tu ya kifanya kimandazi mandazi. Kwa hivyo sasa hivi ni mambo ya kiuchumi. Tutaangazia nini kwamba Wakenya wawe na hadhi, nchi yetu iweze kuinuka. Juzi nimekuwa kule Zambia, nchi ambayo nilikuwa kule, nilikuwa nimekaa sana miaka mingi bila kwenda kule, lakini inaweza kutupita sasa hivi kwa sababu wanakuwa kwa kiwango kikubwa zaidi
Kiuchumi na kifikra na kidemokrasia.
kiuchumi na kidemokrasia. Kifikra siwezi kasema, lakini kiuchumi kwa sababu mwanzo wamekuwa sana. Pili, demokrasia wamekuwa wakibadilisha uongozi bila kuwa na mashindano makubwa, kwa sababu Edgar Lungu alikuwa ndiye rais, alishindwa na akakubali. Kwa hiyo unaona kwamba Kenya ilikuwa imesonga mbele. Juzi nimekuwa na Watanzania walikuwa wanaangalia hiyo debate ya running mates, na waliniambia kwamba sisi tuko mbele sana, kwamba wao hawajafikia pale. Lakini ikumbuke kwamba watu wengi wanasonga kasi. Ukiangalia uchumi na vile biashara inafanywa kati ya Tanzania na Kenya, tayari wameshatupita. Sisi ndio tulikuwa tunawauzia bidhaa, sasa wao ndio wanatuuzia zaidi. Kwenda pale Mangu utaona kwamba malori mengi yameleta chakula. Kwa hiyo kuna kasoro ambayo ipo. Nikienda mashinani Nimrod, ukinikubali niseme hili. Mfumo wetu wa kiuchumi umeweza kuwafanya watu wengi sana fukara, hususan wanaume, watu ambao hawezi wakaweza kupatia nyumbani, wanakunywa pombe, yani wanakaa tu, yani mambo sio mazuri, inasikitisha.
Peleka chakula nyumbani, kulisha familia zao. Inasikitisha.
Kwa hiyo lazima tuwe na mtizamo mpya.